Tuwasikilize makocha wa pande zote mbili. Tuanze na kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Pablo Franco, yeye anasemaje juu ya mchezo huo, huku akitanabaisha kwamba mchezo utakuwa mgumu na anaamini kwamba Red Arrows wako nyumbani na wanajua kabisa kwamba watashambulia kuanzia mwanzo, lakini hataki yeye kwenda kwenye hatua inayofuata kwa kupoteza au kuteseka. Pia kocha mkuu wa Red Arrows Chris Mbewe. Yes.
Yeah, the beatable side. I think it's not the same Simba we knew a year or two ago. They have their weaknesses. I think if you look back, their defense is also.
Ya, kama umemsikia vizuri mwalimu Mbewe anasema kwamba ameitazama Simba na ameiona Simba ina maeneo ambayo inaonyesha weakness, inaonyesha udhaifu ambayo kama wao wataconcentrate, watakuwa na umakini wa kuwafanyia kazi hayo udhaifu wa Simba, anaamini kwamba wanaweza wakapata matokeo mazuri katika mchezo huu, kwa sababu ingawa amepoteza kwa mabao 3 Dar es Salaam, yeye bado anaamini kwamba ni mechi ambayo kulikuwa na Simba labda walinufaika na maamuzi ya refarii. Kwa hiyo anaamini kwamba ndani ya ardhi ya Zambia kama wachezaji wake watafanyia kazi kile ambacho wamekifanyia kazi na kwa namna ambavyo waliona udhaifu wa Simba hasa katika safu ya ulinzi, wanaona kwamba wanaweza wakapata matokeo mazuri.
Amezungumza pia kwamba atakosekana mkongwe ambaye yeye anatumikia kadi mbili za njano.
Ya, James Chamanga ni mchezaji ambaye amekuwa na msaada mkubwa katika timu hii ya Red Arrows, na kama mwalimu anasema wanakosa uongozi ndani ya uwanja. Unajua huyu ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa, ameshacheza hata katika ligi kuu ya China na mpaka atakaka kupata uongozi katika klabu yake kule alipokuwa anacheza China.
Ndio.
Kwa hiyo ni aina gani ya mchezaji, yani alikuwa anambembeleza awe kiongozi akina akaamua kurudi nyumbani kuendelea kucheza. Kwa hiyo huyu ni mchezaji ambaye ana uzoefu wake na wa kucheza mechi za namna hii za pressure za namna hii, pengine ungekuwa na msaada katika kikosi chake.